Sisi ratiba bajeti zetu tulishapiga mbuzi watatu, kwa maana ya kwamba kila timu shiriki itakayotoa 70,000, 70,000 ndio hela kununulia mbuzi. 70,000 kila mbuzi mmoja, kwa maana mbuzi watatu 210,000, 3 mara 7 21. Si unajua? Tukaenda hapo sawa. Tukatoa gharama za marefa kwamba mechi yoyote itakuwa inachezwa, hamna nyie wa timu pinzani kutoa hela ya refa wala nini, kwamba na uwanja, yani hamna kulipia chochote, si refa si nini, nyie mnakuja 70,000 yenu mnacheza mechi, si unajua
Amlipii chochote. Amlipii chochote. Unajua amlipii chochote.
Yaani hiyo kuweka 70,000 nyinyi mmetumia akili, ndio maana mkasema kwamba hawatalipia.
Sawa. Sawa.
Ina maana mngesema walipie wangelipia.
Wangelipia
Sawa, haina shida.
Na hakuna mashindano yanayoendeshwa kwa viingilio, hajawahi kuwepo duniani.
lakini ilikuwa hamna hiyo, yani walishakataa kwenye kikao.
Si ndio tukasema kwamba nyinyi mmeweka gharama zenu, tukasema gharama za uendeshaji na mambo mengine
Hakuna mashindano yanayoendeshwa kwa viingilio.
Sawa.
70,000 itatosha.
Baada ya hapo kweli mashindano yameenda, ndio hivyo. Kabla mashindano hayajafika nusu finali, mimi na Suma hata akipigwa simu hapo,
Simu tutapiga.
tumeenda Ndama pale kwenye mnada kutafuta mbuzi. Mbuzi hao wapo, tumeenda Ndama, tumeambiwa mbuzi kama hao tunaona sisi hao chini ya 85 hatuchukui mbuzi. Mpaka tumeondoka tukaambia tunataka mbuzi watatu kwa 65,000. Ndama wakagoma, wakakataa pale. Bwana, sisi mbuzi bei hiyo haifiti, haitoshi.
Na hajawahi kuwepo mbuzi wa hiyo bei.
Si unajua haitoshi kweli. Mbuzi ambayo tulikuwa tunataka sisi 120, 100, 150. Tukatumuza fungula, mbuzi unanunua wapi? Ananiambia mbuzi mimi nanunua, kuna sehemu anachukua ile anachukua 100, 120. Umeona? Tukaona sio kesi. Tukafanya mipango, tukaagiza mbuzi wapi?
Anakuagiza sungura.
Hapana. Sungura tushachana naye. Tukapata mbuzi, tuagize mbuzi Magu, la Madu huko, kama unaelekea Magu huko. Tukapata kwamba mbuzi kule kweli wanapatikana hata 40,000, 50, 60 mbuzi wanapatikana. Ila sasa kutokana na mazingira ya usafiri kule itakuwa kosa nisafirisha, tukashindwana na wale. Umeona? Hawa mbuzi mnaowaona hapa, hawa ni hela ile ile ya bajeti tulipanga sisi 70,000, na wametoka wapi?
Elewe.
Ukerewe. Kibali sisi tunacho cha mbuzi wote watatu 70,000, tumeenda kuwapokea pale kati.
Bali tunacho usielewe.
Yaani hiyo sio issue, wewe nenda.
Sawa.
Mwacha ongee. Mwacha ongee.
Yaani hapa naongea kuweka sawa hii situation yote ili mwenyewe muelewe.
Mwacha ongee. Muelewe yani kuna
Yaani muelewe situation nzima.
Yani hata msiogope. Mwacha ongee.
Yaani muelewe kuhusu situation.
Mwacha ongee, yani mwacheni aongee.
Ndio maana kwenye mashindano tulivyokuja na mbuzi, sisi wenyewe hatujadoubt kuhusu wale mbuzi.
Kesi nyie fungueni mtuletee notice.
Tumeona mbuzi bwana wanafaa kwa mashindano. Na mbuzi tukiangalia mbuzi kwetu, mbuzi vipi? Fresh bwana wanafaa. Si unajua?
Hiyo fresh uliambiwa na nani? Au wanafaa?
Yaani mbuzi wa 70,000 tulivyomuona na mbuzi tulionyeshwa Ndama kule. Na kwa watu ambao wanajua fuatilia ni mazingira ya mbuzi nini kwa hapa wanaojua.
Sasa huwezi kuendesha mashindano kwa hela
Yaani mdogo kile kibeberu kile ndo kidogo.
Kuaga hata kwenye mashindano.
Ndio ilivyokuwa hivyo, mkubwa na mdogo.
vitu vya wao wajifunze.
Na ndio tulivyofanya. Sasa mimi nimeshangaa sana kudoubt kuhusu mbuzi.
Wote waende nao.
Yaani mimi nimeshangaa, sijui yani hapo. Na sijui sisi tunafanyaje mpaka sasa hivi pia.
Naelewa kama.
Yaani mimi ndio situation ndio ipo hivyo. Yaani mpaka sisi wenyewe tumeshangaa kukataliwa wale mbuzi, situation ipo vipi? Ni mashabiki influence zao.